Mimi nisaidie tu ifuatavyo. Kwanza ni kweli kwamba yule aliyezungumza sana kwamba kanisa Katoliki limefungua milango yake, katika historia ninayoijua na hasa kwa Tanzania, ni mara ya kwanza kanisa Katoliki kufungua milango yake. Kanisa Katoliki ni mara ya kwanza kufungua milango yake kwa dhehebu lolote lingine la Kikristo kwa Tanzania. Sina kumbukumbu nyingine yote. Huwa tunafanya mikutano, tunafanya semina kwa kushirikiana na CCT na PCT, hata na Waislamu wanakuja, lakini kitu walichokifanya ni kitu cha kihistoria. Na mimi ninaiona hii sasa Mungu ameanza kufanya kazi, kwa sababu matendo ya Mungu ni lazima binadamu tuyatafsiri. Mungu hatutamkuta siku moja yuko uwanja wa Taifa anahutubia. Ile enzi ya Mungu kuja kushuka duniani, ile enzi iliisha na Yesu Kristo. Mungu siku hizi anakuja duniani kwa njia ya watu wake, na mimi naiona hii kama ishara ambayo si ya kupuuza. Na labda niwaombe sasa wale wote wenye nia njema, wale wote wanaomwamini Mungu, wale wote wanaopigania haki katika Tanzania, mimi nadhani hapa tuungane na tupige kelele kwamba sasa milango inaanza kufunguka. Ni zaidi ya mwezi tangu kanisa la Ufufuo lilipoanza kuteswa. Watu wengi wamekuwa wakisema ni lini waumini wa Kristo mtaunganika? Na mimi sasa hivi ninachoomba, siombi tena Wakristo kuunganika. Mimi naomba wale wote ambao wanamwamini Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ukweli, Mungu ndiye haki, hakuna haki mahali pengine. Mungu mwenyewe the absolute justice. Ukitafuta justice hutapata pengine isipokuwa kwa Mungu. He is the absolute justice. Na waumini wote wa dini zote, msingi wa kwanza ni haki. Kama kwenye nafsi zetu na kwenye mioyo yetu tunaamini katika haki. Kwa hiyo tuanze kusimama pamoja. Leo imeanza na kanisa la Gwajima. Hakuna atakayesalimika watakapoona tunataka kugusa au kuondoa mamlaka yao au madaraka yao hata kidogo tu, tukitaka kunyofoa, uwe ni Muislamu, uwe ni Mluteri, uwe ni Adventista, hutapona alimradi unafanya haki kwa ajenda kuu. Kwa CCM neno haki halitamki, na nadhani wote tumeiona, hawatamki kabisa haki, haipo kwenye vocabulary yao, haiko kabisa. Hata kwa wale ambao ninawaheshimu, wako wazee wa CCM mimi nawaheshimu, hutasikia haki. Wanazungumzia siku zote, wanazungumzia amani, lakini hawaelezi amani inazaliwa na nini. Ni kweli sisi tunaamini Yesu Kristo ndiye amani, yeye mwenyewe ndiyo amani, kwa sababu yeye baada ya kufufuka ndiye alisema amani kwenu, yeye ndiye amani, lakini yeye ni Mungu. Katika msingi wake, msingi wa amani anautaja kwamba ni haki. Kwa hiyo cha kwanza ninachoona, nadhani sasa kama madhehebu yameanza kuungana, na naposema madhehebu yakianza kuungana, haijaanza leo kwamba katika viongozi wa dini wako pia ambao wamewauza wenzao karne na karne. Wala usitegemee kwamba 100% wote tunaoamini katika Mungu wote tuko pamoja na Mungu. Ndio maana katika vitabu vitakatifu tunaambiwa moto wa milele hasa kwa Wakatoliki Moto wa milele hauko tu kwa ajili ya waumini. Kuna viongozi wengi sana wa mapadri, maaskofu, makardinali, hata mapapa. Na ndio maana katika kanisa Katoliki ambalo huwa linatangaza watakatifu baada ya binadamu wale viongozi kufa, kuna process ya kutangaza watakatifu. Leo tuna papa wa 262, lakini wale mapapa 62 waliotangazwa watakatifu nadhani sasa hivi wanakaribia 20 tu katika 200 plus ni 62, 20 na kitu ndio waliotangazwa. Kwa hiyo tunapozungumza hilo tutambue kwamba hata kati ya viongozi hawatutakuwa na wote, lakini wakati wa Mungu ukifika hakuna atakayezuia. Mungu atafanya kazi yake. Na mimi kwa kutazama tu, sisemi mimi ni mtakatifu, ninaona sasa kama milango ya kanisa Katoliki imeanza kufunguka. Milango imepandishwa, ndiyo dalili. Nataka kuweka la kwanza. La pili, nimesikia mnaongea kama kijana wangu Lumola ambaye leo ametoa press conference. Lumola ni kijana wangu wa siku nyingi sana, namfahamu, nampenda sana, lakini kama kuna siku nimestuka ni leo. Ana haki yake ya kutoa alichotoa, lakini mimi nimeanza kujifunza siku hizi. Tunapoanza kuona hizi press conference za namna hii, maana yake ni kwamba kwa kujua au kwa kutokujua tunaandaliwa kwa kitu fulani. Tusiishie kwa outward appearance ya mtu au ya maneno anayoyatamka. Tuanze kuona tunaandaliwa kwa kitu gani, na haiko mbali, kwa sababu tumeambiwa tarehe 3 kuna jambo litatokea, na mimi nimeshaanza kuona mkoa wa Arusha, mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa anatokea kwenye jimbo langu la Karatu. Sasa bahati nzuri ni mtu ninayemjua, wala sifichi hapa. Yule anachotaka ni ubunge. Sasa tulishawaambia kama watu wanachotaka ni ubunge, sitaki tu kutoa siri zake zingine, lakini najua tamaa yake ya ubunge haijaanza leo. Ninamjua tamaa yake ni sasa. Kama wanaopambana sasa tamaa yao ni ubunge, tamaa yao ni hela, si kwa sababu ya wananchi, bali kwa sababu zao binafsi, kupata hela, kupata heshima ya bungeni. Mimi nadhani wala hao watu wasitusumbue. Sisi tumeahidi kwa Watanzania tunasimamia haki, kwa sababu Watanzania wameteseka sana chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana tumesema waende bungeni, wapewe hela, wapewe magari. Sisi situhangaishe. Hiyo haijawahi kuwa, hasa katika Sauti ya Tanzania, haijawahi kuwa ishu yetu, kwa sababu tutaishi bila hela, tutaishi bila magari, kwa sababu CCM imetunyima kwa miaka yote hii 60. Kura ya mwananchi imekosa thamani, na dalili ya kura ya mwananchi kukosa thamani inajionyesha katika sura hii halisi ya hii miaka miwili ya sasa. Watu wanauliwa, serikali haiongei. Watu wanapotezwa, serikali haiongei. Bunge liko kwenye session, majina yote 93 ya TLS yamewekwa, bunge imenyamaza. Hivi ni kichaa gani ataenda kupigania kuwa mbunge katika aina ya bunge la aina hiyo, ambayo mambo ya msingi kama maisha ya binadamu, uhai wa binadamu, bunge haliongei? Kwa hiyo hao wanaopigania kuingia bungeni waende tu. Nashukuru Watanzania wameanza kuelewa kwamba wabunge sasa hawako upande wao.
Tunazungumza sasa hivi, na ndio maana na swali la Ruge mimi nataka nilirudishe. Jamani, tunachohitajika zaidi ni mikakati katika kipindi hiki. Sisi tulioko ground, mimi siko tu Tanzania, mimi nimetembea vijiji, Heche ametembea vijiji. Watanzania hawa mnataka wafanye nini? Kwa karibu karne nzima, miaka zaidi ya 60, hawa Watanzania wamenyimwa kufanya vitu wao kama wananchi wamenyimwa. Na bila shaka mmemsikia hata Warioba. Warioba siku hizi amezungumza vitu vingi sana. Moja ni kwamba haki ya Watanzania imenyimwa, na haikuanza leo. Amerudi mpaka kwenye historia ya miaka 62, ameeleza kabisa hata 58 mama wa CCM ya leo ambayo ni TANU ilianza kuwanyima watu, na Warioba amesema 62, I mean 58, 59, kwenye chaguzi za 58, 59 kura za wananchi hawakujali. Ndio maana waliopiga kura walikuwa karibu watu 20,000 tu, kama nakumbuka vizuri, nadhani alisema 22 kama sijasahau. Kwa CCM toka asili haina historia ya kupenda demokrasia. Ndio maana katika historia ya Tanzania nadhani ni wilaya ya Mbulu ya zamani iko kwenye kitabu kimojawapo cha historia, baada ya kumkataa mgombea wa sisi watano wakati ule, na tukamweka mtu wetu, na bahati nzuri nilikuwepo wakati kampeni ile inafanyika, Mzee Herman Sawa aliyekuja kuwa spika wa bunge la Afrika Mashariki. Sisi tu, lakini hata baada ya wananchi kumchagua hakuingia bungeni kwa mwaka mzima, alizuiliwa na Nyerere na mzee Adam Sapi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.